Vitabu vinavyotakiwa katika kozi hii tutaweza kuvieleza zaidi au vitabu ambavyo tunavilenga. Maelezo yaliyomo katika kozi hii yamefafanuliwa vizuri zaidi. Wanafunzi wanatakiwa pia kusoma kitabu kinachoitwa A Survey of the Bible au kuangalia tafsiri au survey kuhusu Biblia, na kitabu hicho kimeandikwa na William Hendriksen. Unaposoma survey ya Biblia utagundua mambo mengi sana. Kwa hiyo wanafunzi wetu munatakiwa kusoma kitabu hicho kwa kiasi kikubwa zaidi ili kuweza kuangalia namna gani maandiko yanachanganuliwa kiundani katika kitabu hicho. Malengo ya kozi hii, malengo ya kitabu hiki ni kusoma maandiko na wanafunzi wengine ambao wako darasani, wako nje ya darasa au ambao wanasoma pia mtandaoni. Kupata uelewa wa ndani zaidi juu ya historia ya ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Hiyo ni maelezo au ni malengo ya kitabu hiki. Namna gani tunaweza kumwelewa Mungu zaidi na namna gani pia tunaweza kuelewa ufunuo wa Mungu kupitia mwanadamu. Kujenga uelewa wa ndani juu ya kazi ya Mungu katika ulimwengu. Namna gani tutajenga uelewa wa ndani wa kazi ya Mungu katika dunia hii. Kukua katika maarifa, tukue katika maarifa, maana maarifa inatusaidia kumjua Mungu, kumwelewa Mungu na kujua pia nini Mungu anataka katika maisha yetu. Kwa namna Mungu anajishughulisha na watoto wake, namna gani jinsi Mungu anavyojishughulisha na watoto wake. Kujenga msingi kwa ajili ya utafiti zaidi kuhusu mtaala wa chuo hiki. Tujenge msingi zaidi ili kuweza kuelewa chuo chetu. Acha tuone muundo wa kozi. Kozi hii imewekwa katika mfululizo wa vipindi 8. Vipindi vya awali vinaelezea utambulisho mtupu wa Biblia, wakati vipindi vya kati vinagusia mafunzo ya maandiko na vipindi vya mwisho pia vinaelezea utambulisho juu ya mada mbalimbali za kiteolojia ambazo zitafundishwa katika mtaala wa chuo chetu. Tunaachia hapo, acha tuone pia faida ya masomo yetu. Yes. Kozi hii itawapa wanafunzi uelewa kuhusu maandiko, itawaelezea pia na kuwaonesha historia ya Injili katika kupigwa na changamoto na vita mbalimbali. Wanafunzi wataoneshwa namna Mungu anavyofanya kazi ulimwenguni.